Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hapa tuko na Juma Lokole, Joh Makini na Davido. Hawa watu bwana, Davido pamoja na Joh Makini. Naona Juma Lokole bwana anatafuta jambo kwao, na hii hapa hivi anataka kuzungumza kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao kwa kweli mambo hayaendi, na mojawapo ni Joh Makini, kwa sababu ameweza kuchukua hapa wimbo wa zamani sana wa Joh Makini ambao una takriban miaka 4 sasa hivi, ambao unaitwa Kata Leta. Nadhani huu wimbo watu tunaofahamu, Kata Kata Leta, Kata Kata Le. Kwa aliimba Joh Makini, lakini alimshirikisha Davido miaka 4 zilizopita. So huu wimbo kwenye YouTube ya Joh Makini mpaka sasa hivi kwenye miaka 4 zilizopita toka umetoka una 920,000 views. Miaka 4 zilizopita una views 920,000. Sasa Juma Lokole amekuja na kuchukua wimbo alafu nakuja na kusema kwamba he, macho yangu ama, alafu akaweka emoji za kuziba macho kwamba nini hiki ambacho nakiona. Baada ya kusema hivyo, huyu hapa akasema kwamba si wanasema Davido anabeba watu kwenye nyimbo yoyote, basi hii mbona haijapata views? Huyu hapa anasema kwamba si wanasema mtu yoyote akifanya kazi na Davido anapata views wengi kwa wakati mfupi. Anasema mbona hii sasa haijaenda? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wapi, hata aliyoimba pamoja na Dada Nyange mbona hamna kitu, haujaenda kivile. Ya ndo kitu ambacho hata mimi nilikuwa nataka kuzungumza kwamba Davido hata kwenye wimbo wa Dada Nyange haujaenda sana kivile. So kama ni msanii ambaye ukifanya naye ngoma basi ngoma yako inapepea, nadhani aliyesema hivyo sio kweli, kwa sababu kila ambaye anaimba naye basi wimbo ungeenda. Kwa sababu kwamba sisi wengine tunywe togwa tu jamani, mambo ya muziki tuachie kina Diamond tu, kwa sababu kwamba Diamond ndo alikunywa pombe kamili jamani, kwa sababu kwamba pombe zote kanunuliwa Mama Tariki. Kwa sababu kwamba shida ya hawa wasanii wa Bongo wana madharau sana. Unakumbuka interview aliyoifanyaga Wasafi TV? Aliulizwa kuhusu Diamond Platnumz alivyojibu akidharau. Ndio maana Diamond huwa amshobokei kabisa. Kwamba bwana Joh Makini aliulizwa kuhusiana na Diamond Platnumz akajibu kidharau, ndio maana Diamond akamshobokei kabisa. So lack of support tunasema, au sio? Hawasapotiani wao kwa wao. Unakuta hata mashabiki sasa kuungana na kusupport kwa pamoja inakuwa ni shida. Ni kwa sababu wasanii wenyewe hawasapotiani vyema. Umgesa kwamba ingekuwa ni nyimbo ya Simba iko na kwamba ingekuwa ni nyimbo ya Simba sasa hivi ingekuwa na anasema kwamba sasa hivi ingekuwa na milioni 100. Ungewasikia wana East Africa wasiojielewa wanasema ni nguvu ya Davido. Kwamba laiti kama hiyo nyimbo ya Joh Makini ingekuwa ni wimbo wa Simba sasa, alafu na views milioni 100, basi wana East Africa wangesema hiyo ni nguvu ya Davido. Huyu hapa mwingine anasema kwamba nyo wivu tu, na bado mbinguni utafika ukiwa unatembelea mauauo kwa jinsi unavyokuwa, kwa jinsi utakavyokuwa umechoka. Namwambia Juma Lokole kwamba huo ni wivu tu, na mbinguni utafika umechoka sana, kwa sababu unapenda kuchokonoa wenzako. Kwa sababu kwamba anatafuta mme wa kunioa awe ni mkazi wa Dar es Salaam na ana hela, asiwe na tamaa ya kunilala kabla ya ndoa. Haya bwana, utapata. Nasema kwamba anatafuta mwanaume wa kumwoa au Dar es Salaam na siwe na tamaa ya kumlala kabla ya ndoa, lakini vile vile awe na hela. Kwa sababu kwamba eti nini miaka 4 hata 1 milioni haijafika. Na Davido yuko ndani. Muziki mgumu jamani.
Huyu mwingine anasema kwamba ulijua Simba tu, si ndivyo? Jamani, kwenye swala la views YouTube kuna baadhi ya wasanii pia waamini sana. Nilimsikia siku moja Chege anazungumza kwamba ngoma inaweza ikawa na views wachache sana, inaweza ikawa na views wachache sana, lakini mtaani imeenda. Mtaani imeenda. Kwa mfano akatolea ngoma yake ya Uswazi, anasema ukiingia YouTube ina views wachache, lakini mtaani imependwa sana. Yaani mtaani kila sehemu utakapopita, madaradara, mabajaji, manini, kipindi hicho anaitoa ilikuwa inapendwa sana, mpaka sasa hivi bado ni ngoma ambayo inapendwa. Lakini vile vile ukiangalia hii ngoma ya Kataleta ya huyu Joh Makini, views YouTube inawezekana ikawa nao wa kawaida, kwa sababu mpaka sasa hivi ina miaka 4, lakini ukiangalia wangapi ambao hawajawahi kuisikia ngoma ya zamani sana na ilitamba sana ile tani, kila mmoja aliipata. Unaona bwana. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya wimbo kuwa hit song na wimbo kupata views nyingi YouTube, au sio? Kwa sababu sasa hivi msemo wa watu kwamba msanii anaimba hata magodoro yameroka maji anapiga views wengi, unaona bwana. Lakini mtaani wende siingie, au mtu anapata views wachache YouTube lakini mtaani ikaingia kwa wingi. Kwa hiyo kuna tofauti hapo, au sio? Kwa sababu kwamba angalia tuna subscribe, kwamba angalia tuna hao subscribers jamani. Subscribers wenyewe wanao 73,000. Kwa hiyo unaweza kuona nyimbo zake mtaani zinaenda sana, lakini watu hata kusubscribe kwenye YouTube channel yake ni kidogo. Kwa sababu kwamba imepoza hata jina lake jamani silifahamu. Hata kwenye station za redio haisikiki kabisa. Kuna sababu kwamba pombe wanywe wenyewe tu, sisi tunapika togwa. Mama Tariki uko wapi? Huyu hapa anasema kwamba mbona mtaani ilikuwa inasumbua sana. Huyu hapa anauliza swali kwamba huo wimbo kama una views wachache, mbona mtaani ilikuwa inasumbuaga sana? Ndio kitu ambacho nimetoka kusema kwamba mtaani ngoma inaweza ikahit, lakini kwenye YouTube kaenda kawaida. Kwa sababu kwamba nyimbo kali sana, ila sijui ni kwa nini haina views jamani. Kwa sababu kwamba sio kila anafanya collab na Davido atabasti. Kwa sababu kwamba hip hop sio views wewe Juma. Kwa sababu kwamba umbea kazi kweli kweli yani. Muonaje kote huko jamani? Kwa sababu kwamba si ya kucheka, kwamba si ya kucheka haya. Si ya kucheka haya. Kwa sababu kwamba huyu Juma nikitazama kwa sababu kwamba umemshindwa Harmonize asivyo mamia kwa Joh Makini. Huyu anaga shobo. Umeingia sawa kwamba sio kweli bwana. Bia chungu jamani.